Wajua ya kuwa wewe
Uitwaye jina lako Yehova
uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako, ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
ndiwe peke yako, ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa Biblia anajifunua kwa Daudi kwa jina la Yehova. Anasema wewe ndiye juu Yehova uliye juu juu ya nchi yote. Twende Yohana 17:6, 1:17, 17:1.
Yohana
Na ukija hapo hiyo ndio mzigo wa swali ule ujibu.
17:1 inasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Ndio Yesu anasema Baba, sasa imekwisha kufika, mtukuze mwanao Yesu, na yeye Yesu akutukuze wewe.
mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliowapa awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Maliza. Ndio, ndio, ndio. Uliyemtuma. Yesu, ngoja.
Nini
Yesu anasema uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee. Nataka uje unieleze Yesu anaposema wewe Mungu wa kweli na wa pekee, Mungu ni sifa, jina lake nani? Huyo Mungu wako unayemwabudu wewe na Bwana Yesu, jina lake nani? Maliza andiko chini.
inasema?
Ndio.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
Jina lako nimewadhihirishia watu ulionipa ulimwenguni. Hilo jina, ngoja mwalimu, hilo jina la Yesu, hilo jina la Mungu anayewaambia Yesu wa Kristo amwadhihirishia anaitwa nani?
watu wako ukanipa mimi.
Sisi Mungu wetu kwa mujibu wa Qur'ani ametuamrisha tumuombe kwa jina la Allah. Wewe Mkristo unamfuata Yesu, Yesu anasema jina la Mungu amwadhihirishia, hilo jina la Mungu linaitwa nani? Uje hapo utueleze kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa kitabu chako, kwa hivyo vitabu vya kwaya, uje hapa utueleze. Nafikiri muda wangu umekwisha mwenyekiti, na nakomboa mikrofoni.
Haya, muda umekwisha.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, nashukuru Bwana mwenyekiti mwenza kwa kujitahidi kweli, mpaka kanzu ilikuwa ikitupande nafikiri nataka kuanguka, lakini si neno, maana tunajua lazima utetee, maana posho nalo waonaje tena. Vile vile hapa tuna vijana ambao wamesoma vizuri na hatuna shida, hatuna shida, maana tumesoma, ndio maana tunasema tumesoma na tukaja hapa, hatuji kuizaa, bali tunaja fundishana maneno ya Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kristo, najua mna furaha sana, lakini hata hivyo tuvumiliane, washabikia kidogo, alafu natulia, alafu tunaendelea na mada. Maana unaposhabikia sana, mwisho tunakosa kuelewa kule, na hatimaye mambo mengine tutayakosa. Lakini vile ambavyo tunavyo utulivu, kwa mfano wa Kiislamu na Wakristo, tuwe na utulivu huo mpaka tufike katika hali ya maswali, ili tuweze kujua maana somo letu la leo. Je, ala Mungu anaoabudu ndugu zetu Waislamu ni Mungu wa kweli? Sasa ndugu Shedrack, nafikiri umeelewa.
Swali ni kwetu. Dakika 10 umemaliza, 10 zetu zimekwisha. Sasa ni wakati wa swali kwetu.
Nilikuwa ninasema upande wewe dakika 10, na kama sikosei, na kila mtu amenielewa. Wewe dakika 10, alafu Shedrack.
Dakika 10 zenu zilikwisha, 10 zetu zimekwisha. Haya, 10 gani tena? 10 gani? Mwangalie kafiri anapocheza pale. 10 gani tena?
Haya, ni sawa. Wakristo tafadhali, nafikiri ngoja Shedrack akaa kidogo.
Shata kikaa.
Nafikiri kama sikosei, kama nitakuwa nasema urongo, Mungu anisamehe, lakini najua nimesema kama mwenyekiti una dukuduku na mada ya leo, waona ya kukera na ya kusumbua akili, maana Waislamu wengine wametulia, wameelewa. Nikakwambia panda kwa dakika 10, Shedrack akusikize mwalimu, tusikie yeye naye atasema nini baada ya dakika 10. Maana ulimwitisha Shedrack apande. Kwa hivyo tukaomba upande dakika 10, alafu Shedrack naye apande kwa dakika 10, tukakubali, ukasema ni sawa. Sijui sawa yako ilikuwa ni ukweli ama ni vipi? Hebu sema.
Hebu ngoja kwanza mwenyekiti. Sasa kipanda yule 10 si utakuwa umeongea dakika 40 wewe.
Sasa atarudi, Abubakar atarudi.
Tutakesha kwenye 10 hapa.
Abubakar atarudi. Tulikuwa tunataka
Tulisha ngoja. Mimi 10 ulizotoa nilijua utaratibu ni kwamba 10 ni zetu na nazitumia mimi. Kwa hiyo nabisha nini tena? Na hilo linahitaji elimu ya chuo kikuu.
Haya, mimi kwa heshima ya Wakristo nitasema tuendelee, ni sawa.
Au ulikuwa unataka kadhalukuburu? Ndio ulikuwa unataka hiyo?
Nafikiri kuna nidhamu ya maswali, tuende kwenye maswali moja kwa moja.
Haya, sasa tulia, tuulize maswali. Haya, msomaji aende kule kwa ajili ya kumpeleka mwalimu. Msomaji aende kwa ajili ya kumpeleka mwalimu. Haya, Abubakar kaulize swali. Chukua na Biblia Kitonga. Msomaji, ukishika tukule maiki tunaanza. Swali ni dakika 3, majibu ni dakika 5. Swali ni dakika 3, majibu ni dakika 5. Akifika tukule msomaji ndio tunaanza. Haya.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza Bwana Shadrack hapa alipopanda amepanda na madaha sana, akisema Mungu Allah hawezi kuumba sijui mpaka nyenyele, ama kusema Uislamu amesema, hajasema? Alafu akasema wapi Mungu wenu ameumba mume na mume na nini? 76:2 Qur'an. Wewe unachezea Allah 76, alafu ni kuitika swali
76.
2 Qur'an
Shetani mwenyewe hakukufuru kiasi hiyo. 76 ngapi?
76:2 ndio
Inasema kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika ya mwanaume na mwanamke ili tumfanyie mtihani.
ndio na Sasa Mungu mwenyewe anasema kwa hakika tumemuumba huyo mwanadamu kutokamana na mbegu ya mwanamume na nini na mwanamke. Sasa katika mwanadamu wako aina ngapi Waislamu? Wako aina mbili, mume na. Sasa Yesu ndiye ameumba huyo. Swali langu 95 Qur'an. Swali langu hili 95 Qur'an mpaka 8. Haraka haraka kitongo. Huyo Mungu Allah kama muongo leo mtatuambia. Kama Allah ni muongo leo mtatuambia. Soma.
Suratul Balad, sio?
Hiyo hiyo hiyo.
Na hapa kwa mji huu wa Maka, nawe utashuka, utateremka katika mji huu ambao wamekutoa na utataharishiwa.
Anza. Ehe. Ndio. Ehe.
Na hapa kwa kila kilichozaa na kila kilichozaliwa, kuwa tumemuumba mwanadamu katika taabu.
Ndio. Ndio.
Anadhani ya kuwa hakuna yeyote atakayeweza kumtia mkononi.
Ehe.
Anasema nimeharibu mali mengi kwa ajili ya kuupinga Uislamu.
Huyo mwanadamu anasema nimeharibu mali mengi kwa ajili ya kupinga Uislamu. Malizia.
Je, anadhani ya kuwa hakuna yeyote amuonaye?
Je, huyo mwanadamu, endelea.
Mwenyezi Mungu anamuona, atamlipa.
Ehe. Malizia.
Inaendelea kusema, je, hatukuumba macho mawili?
Ehe. Je, tulia. Allah anauliza swali, je, mwanadamu hatukumpa macho mawili? Swali kwenu Wakristo, ni kweli Mungu Allah alipeana macho mawili kwa mtu au uongo?
Swali limeenda shule
Naam, swali limeenda shule kabisa. Kama una majibu yako mfukoni umetoka nayo Tanzania, haya.
tena, limefika university hilo swali.
Naam, mwenyekiti, swali ni kweli Allah ameumba wanadamu wakiwa na macho mawili? Ni ndio kaumba au hapana? Na kama hapana, tuambie Wakristo mna matatu au manne? Mkristo apande.
Haya, nafikiri kama nilivyotangulia kuzungumza na kusherehesha pale nyuma, nimesema hapa hatukuja kubahatisha kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.